Sawa sawa, lakini sasa tunakusikia. Asante, endelea, endelea, tunakusikia sasa hizi.
Kwanza nianze kwa kumpongeza rais wetu mpendwa Dr. Hussein Mwinyi, na nampongeza kwa kulitekeleza na kuliendeleza jambo hili la kisheria la kumruhusu mkaguzi mkuu wa CMZ kuweza kuisoma hadharani ripoti yake ya ukaguzi wa hesabu za serikali ili kuwasaidia wananchi moja kwa moja kuelewa na kutambua namna serikali na mashirika ya umma yanavyozitumia kodi zao. Na nampongeza kwa sababu kuu mbili. Moja ni takwa la kikatiba. Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 toleo la 10 mwaka 2010, ibara ya 112 kifungu kidogo cha 3 kifungu C nasema na naomba ninukuu: angalau mara moja kila mwaka kufanya ukaguzi na kutoa taarifa juu ya ukaguzi wa hesabu za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hesabu zinazosimamiwa na watumishi wote wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hesabu za serikali za mahakama zote za Zanzibar, hesabu za tume au vyombo vingine vilivyoanzishwa na katiba hii na hesabu zozote zinazohusika na Baraza la Wawakilishi. Mwisho wa kunukuu. Lakini sababu yangu ya pili itakumbukwa tarehe 25 Aprili mwaka 2021. Mimi Mahinda niliwahi kuandika katika ukuta wangu wa Facebook andiko lililobeba anwani isemayo Hongera Rais Mwinyi, CAG jicho kengeza. Ndani ya andiko langu lile, pamoja na mambo mengine niliyoandika, nilimpongeza rais wetu mpendwa Dr. Mwinyi, lakini pia nilimuomba aitupie jicho ofisi ya CAG, kwani ilikuwa ina muda mrefu ilishindwa kutoa ripoti ya mahesabu ya serikali, na hata pale ilipotoa basi ilikuwa ikitoa kificho ficho pasi na wananchi kuelewa nini kilichoendelea au kipi kilichoripotiwa kutoka kwa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Hivyo katika ile andiko langu nilishauri ripoti za CAG Zanzibar nazo ziwe zinasomwa hadharani kama nchi nyingine zilizoendelea zinavyofanya, zilizoendelea katika ustaarabu wa kudumisha uwazi na uwajibikaji, yani transparent and accountability. Sasa katika hili nimesema nachukua fursa hii kumpongeza kwa sababu nashukuru alau kilio changu na kilio cha wengi sana, manake mimi niliwakilisha mawazo ya wengi, maana baada ya kuandika andiko hili langu lile, wananchi wengi walionekana kuniunga mkono kwamba kumbe hata wao pia walikuwa wanatamani siku moja Zanzibar mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali atoke hadharani kuzisoma na kuzieleza fedha zao, kodi zao zimetumiwa vipi na watumishi wa umma. Sasa hilo lilifanyika. Nashukuru alau hili rais wetu mpendwa lilipokea, na sasa hata huu mjadala tunaojadili leo basi unatokana na matunda hayo ya kusikika kilio chetu, na rais wetu mpendwa akaweza kuliruhusu jambo hili liweze kufanyika hadharani. Na lengo ilikuwa ni kuwafanya wananchi watambue uwajibikaji wa viongozi wa serikali na mashirika ya umma, pia watambue ni kwa kiwango gani pia serikali inatekeleza mikataba ya kimataifa ya utawala bora ikiwemo uwazi na uwajibikaji. Kwa hiyo nimechukua fursa hii kumpongeza Dr. Mwinyi kwa sababu kuu zangu hizo mbili nilizoweza kuzitanguliza. Lakini sasa pamoja na pongezi hizo, mimi nichukue fursa hii leo adhimu kabisa kwa unyenyekevu na heshima kubwa na kwa mapenzi ya dhati kwa Rais Mwinyi, wala sio kwa ukosefu wa adabu, Basi namwomba rais wangu kipenzi atoke hadharani na auombe radhi umma wa Zanzibar. Nalazimika kumwomba rais jambo hili kwa sababu dhulma iliyofanywa na watendaji wa serikali dhidi ya mali za umma kwa ukweli imepindukia mipaka. Hakuna mtu yoyote atakayebisha hilo. Na la kusikitisha zaidi, hata yale maeneo ambayo yeye mwenyewe Rais Mwinyi alifika na kujaribu kukemea au kuonesha, jana ripoti ya CAG imeonesha wazi kwamba madhulumati bila hofu wala woga wamerejea tena kosa lile lile kwa njia ile ile. Mfano mzuri ni swala la ZRB, kwamba yeye alikwenda kukemea na kuonesha kwamba kuna watu wasiokuwa waaminifu, wasiokuwa na uchungu wa mali za umma, wamechezea mifumo ya kodi za wananchi na kupelekea kuzitafuna bila soya fedha za umma. Lakini jana CAG naye anarudi anasema kwamba kuna watu wamerejea kosa lile lile na kuchezea tena mifumo ya fedha katika ofisi za ZRB. Lakini jingine ni suala la kutokuchukuliwa hatua zozote za kisheria hata kwa wale waliokiri wenyewe dhulma walioifanya kwa waliowafanyia Zanzibar. Unaweza ukafika pahala unajiuliza kwa nini haya yanatokea. Sasa mimi nimemwomba Rais Mwinyi awaombe radhi kwa sababu pengine anatokea kwa vile wanaoyatenda haya, pasi na shaka wanaamini kuwaibia Wazanzibari na kuwafanyia dhulma Wazanzibari ni utamaduni. Ni utamaduni uliopo ndani ya visiwa vyetu kwamba wewe ukipewa nyadhifa, wewe ukiwa hata karani tu, basi jambo la mwanzo unalopaswa wewe uibe, ndio utamaduni. Alitolea mfano mjumbe mmoja hapa, alisema utamzuiaje leo au utamjadiliaje mtu leo alioiba, ilhali yeye mwenyewe kuingia hapo sehemu ya ajira aliibiwa fedha yake kwanza. Maana yake kutoa fedha pasi na kutaka, kwa isipokuwa kwa kulazimika, yani unatoa rushwa. Rushwa nao ni wizi, kwa sababu inakuwa si matakwa yako, lakini unatoa kwa sababu ili upate kitu, ili ukidhiwe haja yako, ndio unatoa. Inakuwa si jambo la nini la matakwa yako binafsi, unalazimika, tena kinyume na sheria, kinyume na taratibu. Sasa mwenzangu alisema hapa, mtu anajirejeshea fedha zake. Kwa hiyo hili jambo hili kufanyika ni utamaduni. Sasa imejengeka hivyo kwamba watu wanaamini kuiba, kuwaibia Wazanzibari, kuiba fedha za umma, kufanyia dhulma Zanzibari ni utamaduni. Na inawezekana kabisa, mimi ninavyoona, wanamuona Rais Mwinyi ni mshirika mwenzao katika mambo ya dhulma. Mimi mtazamo wangu na wasiwasi na hivyo, na wasiwasi kwa hayo kwa sababu zifuatazo. Hivi karibuni mtakumbuka, mimi nitatoa mifano miwili tu. Sheikh Mohamed, nasikilikana huko?
Tunakusikia sana ndugu yangu, tunakusikia safi kabisa, endelea.
Maana bora wewe unaitikia kidogo, unaitikia kidogo ndio najua kama unanisikia, maana siku ikija kuwa naendelea kusema
Sawa sawa.
kumbe nishawaacha mimi naelekea Mwera, kumbe wenzangu mmewacha Forodhani.
Tukiwa hatukusikia tutakwambia, tukiwa hatukusikii tutakwambia, bora endelea. Tukiwa hatukusikii tutakwambia hapo hatukusikii.
Wala.
Haya, asante.
Naomba nitoe mifano miwili. Tuliwahi kujadili hivi nafikiri wiki moja iliyopita, na ndio mazungumzo yetu yote hapa wajumbe waliopita nukta kubwa inosimama ni suala la uwepo wa ubaguzi ndani ya visiwa vya Zanzibar. Uwepo wa visiwa vya Zanzibar nini? Uwepo wa ubaguzi ndani ya visiwa vya Zanzibar ndipo kulipopelekea haya mambo mengine yote kuzalika. Sasa
Sasa hapo hatukusikii.
Hapo sasa hatukusikii Mahmud, au mimi ndo sisikii peke yangu?
Hapana, hasikiki.
Aina amepotea, amepotea kabisa.
Haya, naona mic yake imezimwa, labda ataiwasha tena. Mahmud, ulipotea bwana, rudi tena. Imekuwa kama vile ngoma ya Bembati katika pale patamu pale ndo katika. Haya, Mahmud kidogo ametoka nadhani kwa sababu ya hajatoka, mic yake imezimwa, pengine subiri aje ikiwa kuna mtu
Mahmud, kama unatusikia jaribu kutoka alafu urudi.
Naam, ndio njia nzuri. Kwa wakati msubiri arudi, kama kuna mtu ambaye anataka kuchangia ainue mkono hapo.
Amepotea alafu ameshuka kabisa hapo juu.
Kwa ufupi ni kwamba ndugu yetu Mahmudi ameanza kutueleza namna anatambua kwamba hii ni kitendo cha kikatiba, ripoti ya CAG kuwekwa wazi na ambayo tunayasema.
Sheikh Mohamed, na wewe pia umepotea.
Mimi nimepotea eh? Okay, basi na mimi natoka, na mimi natoka.
Ndio, sasa tunakusikia. Sasa tunakusikia. Jaribu kuendelea, tunakusikia.
Ilibidi nitoe kwanza, mmerudi sasa. Sasa nasikikana?
Ndio, unasikilikana.
Sasa mnanisikia?
Ndio, unasikika.
Mnanisikia sasa?
Ndio, tunakusikia.
Tunakusikia Sheikh Mohamed, tunakusikia Sheikh Mohamed, tunakusikia.
Haya, asante. Nilikuwa nasema miongoni mwa mengi ambayo tunaweza tukamkosoa Rais Mwinyi, na bila shaka hivyo tunataka kujenga yetu, lakini hili la kwamba ameamua hii uwasilishaji wa ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali kuwekwa hadharani kila mwaka ni jambo ambalo la kumpongeza kwa sababu mkaguzi mkuu hajaanzishwa wakati wa awamu yake eti, ilianzishwa huko nyuma na ilikuwa ripoti zinakusanywa, lakini kwa zinapelekwa tu kwa rais, alafu rais akishakabidhiwa anawakabidhi wahusika, zinakwenda barazani, wajadili barazani mawili matatu, alafu yanamalizika. Na hata nadhani tunakumbuka wakati wa kipindi cha serikali ya kwanza ile ya Umoja wa Kitaifa 2010 2015 ilikuwa pia zikijadiliwa barazani kwa kina na pakiwa mjadala mrefu, lakini haukuwa wazi na mkubwa kama uliopo hivi sasa. Kwa hivyo angalau kwa hili ni jambo ambalo kama alivyosema Mahmud, hatuwezi kuacha kumpa sifa Dr. Mwinyi katika hili angalau kwamba tunaweka hadharani na kila mtu anasikia yanayosemwa, na kama mmemsikia huyu mwasilishaji wa ripoti yenyewe, nani huyu Dr. Abbas, tunamkuta kwamba alikuwa akizungumza kwa kujiamini na kwa manake kwa mapozi ya kisiasa, hasa wakati mwingine akitoa akiitia vionjo vionjo vyake kuonesha kwamba yuko comfortable, maanake kwamba yupo katika mazingira ambayo anajihisi huru kusema vile ambavyo anachokiamini katika jambo hili. Kwa hivyo hili si jambo la kulipuuzia, jambo la kwa mawazo yangu mimi, jambo la kulisifia, si jambo dogo hata kidogo. Hasa haya mengine ambayo tunazungumza ndio ambayo yanafuatiwa, maanake baada ya mbwembwe zote hizi lazima pawe na kitu kifanyike, ndio ambao tunataka sasa tutatafuta majibu yake hapa, kwa nini ufisadi uendelee na njipi njia za kuzuia ufisadi. Mahmud Mahinda, kama umerudi tafadhali tusikia, endelea kuzungumza. Mahmud Mahinda. Haya, Atoya, niona ulibonyeza mic na Paris hapa, Atoya. Okay. Jamani, mimi sisikani kwa maanake hapa naambiwa poor connection, try to find a stronger signal.
Unasikilikana Sheikh Mohamed, unasikilikana.
Mimi nasikikana eh?
Ndio. Unasikika vizuri.
Mahmud ametoka kabisa. Haya. Je, kuna mwingine ambaye Mahmud amerudi? Mahmud amerudi?
Naam.
Haya, asante. Tulikukosa bwana. Haya, endelea sasa bwana.
Mtaniwia radhi kidogo.
Endelea sasa, watu sikia vizuri.
Sijui nilifika wapi nilipokuwa nasikilikana.
Ulianza pale ulipoanza kukuunganisha sasa kuhusu hali ya sasa ilivyo, baada ya kutoa sifa zako ulizotoa za kikatiba na kisheria na nini, sasa ukataka kuelezea hali ilivyo kuanzia sasa, kwamba hata hii la ZRB kwa mfano, hata ile ZRB ambalo mwenyewe alikwenda Ulianza hapo.
Na ndio.
Ukasema nataka ombe radhi rais. Endelea.
Kama alivyosema kwamba hata lile swala la ZRB ambalo yeye alilitolea kauli, basi watu walirudi tena wakafanya yale yale. Sasa imefika pahala wafanyaji wa haya wamefika pahala wanajisemeza kama kudhulumu au kuwadhulumu Wazanzibari ni utamaduni ndani ya visiwa vya Zanzibar, ni utamaduni. Na imefika pahala wale wanaofanya dhulma hii wanamuona Rais Dr. Mwinyi kama ni mshirika mwenzao katika mambo ya dhulma. Na mfano wa kwanza, hivi karibuni tulikuwa tunajadili swala zima la ubaguzi ndani ya visiwa vya Zanzibar. Ubaguzi ndani ya visiwa vya Zanzibar. Hivi karibu sheria ya anatabasamu, Wazanzibari wanabaguliwa mbele ya uso wake, yeye anatabasamu. Na hata pale alipopata nafasi ya kuhutubia Wazanzibari hakuonyesha kukerwa na jambo lile la ubaguzi. Kwa hivyo ndani ya wale waliokuwa wakifanya ubaguzi ule wakamuona mkuu wa nchi naye akafurahia kwa kutolikemea jambo lile, ndipo wanaporudi wakajenga kwa nini nadharia au fikra kwamba kumbe naye Rais Mwinyi ni mshirika mwenzetu katika kujenga dhulma na kujenga ubaguzi. Sheikh Mohamed, unanisikia vizuri sijui hapo?
Tunakusikia vizuri sana bwana wangu, endelea.
Kwa hiyo huo ni mfano mmoja ambao unapelekea hawa wevi hii mijizi kuhisi kwamba dhulma ndani ya Zanzibar ni utamaduni, na ndio maana watu wana hata zile taasisi zinazohusika kudhibiti hayo madudu yasitokee, nayo hayaendi kuchukua hatua, kwa sababu wanahisi tutamchukuliaje hatua vipi mshirika wa bosi wetu? Vipi haya yafanyike kama hayana baraka na mkuu wetu? Mfano wa pili, kuna swala la Denata. Swala la Denata, kwanza mimi nimpe hongera sana Dr. Mwinyi, niendelee kumpongeza kwa sababu swala la Denata alitoka hadharani akalisemea. Mimi nampongeza kwa sababu amesikia kauli nje, naye akatoka hadharani akalitolea ufafanuzi. Lakini bado limeacha maswala mpaka leo swala la Denata, kwamba kuna taasisi inayoshughulika na utaratibu wa kutoa vibali katika makampuni iliwahi kunukuliwa ikitoa taarifa kwa Denata hairuhusiwi kisheria kufanya kazi Zanzibar, na taasisi hiyo ni ile ya bara, kwa sababu masuala hayo ya anga ni ya muungano. Swali ni kuwa inakuwaje maelezo ya taasisi yenye dhamana yanapingana na maelezo ya rais wa nchi ya Zanzibar? Mimi bila kumung'unya maneno kwa rais wangu mpendwa Dr. Mwinyi, bila shaka Denata inahusishwa moja kwa moja na Mheshimiwa Rais Mwinyi. Mheshimiwa Rais Mwinyi kama mwenyewe alivyosema, miaka miwili ya uongozi wake, wezi wanaotokana na taarifa CAG wapo waliokiri mbele yake, mbele ya vyombo taasisi zinazosimamia kuchunguza mambo haya kwamba wamekiri, lakini hakuweza kuchukuliwa hatua. Ukijumlisha masuala ya mazombi huko tulipotoka, ukijumlisha masuala ya ubaguzi yanayoendelea katika nyanja mbalimbali, matokeo ya kudhihirisha uvunjaji wa haki, matokeo ya ubaguzi na ubabe kama ambavyo mambo ya baraza la vijana alivyokuwa akifanywa dhuluma na kadha wa kadha, basi bila shaka kutokuchukua hatua kwake kumewalea madhulumati hawa, kumewalea wabadhirifu hawa, kumewalea wabaguzi hawa.
Na ndio maana hapa kuna mmoja alisema kwamba ile taasisi inayohusika kufanya vetting kwamba huyu ni qualified kuajiriwa au sio qualified, kigezo kikubwa Sheikh Mohamed, hasara iliyoje! Tupo hasarani Wazanzibari sasa hivi. Miaka 60 inayosemwa ya mapinduzi ya Zanzibar, mtu anaenda kuomba ajira anaulizwa kadi yako ya CCM iko wapi? Kadi ya Chama cha Mapinduzi mtu anaulizwa, sio qualification zake, anaulizwa kadi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kama wewe unahitaji mwanachama tu wa Mapinduzi ndo afanye kazi, kwa ubaguzi huo unafikiri dhulma inaondokaje ndani ya nchi? Rais Mwinyi atakwepa vipi? Atakwepa vipi kwamba yeye hahusiki na haya yanayoendelea katika visiwa vya Zanzibar? Anakwepa vipi ikiwa ubaguzi utakaokuja kuleta maafa ndani ya visiwa yeye hashughuliki nao, anakuja kuhangaika na matawi, na baadaye sasa mtu mzima maskini na mwenye huruma, rais wetu mpendwa, hadharani jaharanasi, nisitumie neno ambalo sio sawa, lakini kwa maneno ya vijana anatokwa povu hadharani. Hayo maneno ya vijana, lakini kwa neno la heshima amekasirika. Rais wetu mpendwa kwa yale wanayowatenda watendaji wake. Sasa hawa uliwaaminisha kwamba nyinyi ndio pekee ndio mwenye haki, nyinyi pekee ndio wenye haki katika visiwa hivi kuwepo hapa, na kwa sababu mtoto kishajua kwamba anadekezwa, anapendelewa, tena akijisaidia sebuleni, akijisaidia kwenye nini, kwenye meza ya chakula, usimkasirikie. Haya ndiyo matunda ya ubaguzi, mbegu ya ubaguzi, haya ndio matunda yake tunavuna. Kuna mtu nilimsikia hapa anasema kwamba tukachukue watu kutoka nje. Wazo lake zuri, na mheshimu sana na naliheshimu sana wazo lake, lakini lipo wazo bora zaidi kwamba tukiacha ubaguzi, kuajiriana kwa kutazama kadi za Chama cha Mapinduzi, badala yake tukapeana ajira kwa vigezo stahiki. Ana elimu hiyo, ana ujuzi huo, ana fani hiyo inayotakikana kwa mujibu wa nafasi iliyotangazwa. Hatutokuwa na haja ya kutafuta mtu yoyote hata kutoka Tanganyika, achia Waarabuni na Waingereza, hata kutoka Tanganyika. Hapa benki ya watu wa Zanzibar ilikuwa inaenda Harijojo ile, alipo Mzanzibari hapa tena kipindi cha Dr. Shein tu akaileta PBZ katika nukta ya mafanikio ya hali ya juu. Ilipofika wakati wa kukaribia uchaguzi, akatakiwa atoe fedha zipelekwe CCM, akakataa, akapigwa na chini. Matokeo yake PBZ imeenda leo mpaka fedha za COVID zinahifadhiwa CRDB benki, inaachwa benki ya watu wa Zanzibar. Alafu wewe unasema una huruma na wananchi wa Zanzibar? Una imani kweli na watu wa Zanzibar wewe? Sasa hata ukionyesha hasira hadharani, sisi wengine tunastaajabu, sisi wengine tunafadhaika, sisi wengine tunajenga maswali mengi. Imekuwaje mtu mzima kiongozi wetu mpendwa anakasirishwa kiasi hichi hadharani? Baadaye unatafakari, ubaguzi, janga la ubaguzi visiwa vyetu vya Zanzibar ni kapu linalosheheni vitu vyote hivyo, matokeo yote haya, kapu lake ni ubaguzi. Sasa Mheshimiwa Rais, mimi ni muombe sana, kama anataka ajipambanue wazi kwamba yeye hahusiki wala si katika mshirika wa haya yanayotendeka, jambo la mwanzo kabisa Jambo la mwanzo kabisa, ahakikishe ubaguzi ndani ya visiwa vya Zanzibar unaondoshwa kivitendo, tena haraka iwezekanavyo, kwa kuanza katika kipengele cha utoaji wa haki, utoaji wa ajira na upatikanaji wa huduma zote za kijamii kwa wananchi wa visiwa vya Zanzibar. Akiliweza kulisimamia hili, rais wetu mpendwa ataishi kwa amani bila ya hasira alizotuonyesha jana. Nilipata mashaka mimi nikasema, subhanallah, leo huyu kiongozi wetu atalala kweli usingizi vizuri huyu? Sasa haya manake siku hizi maradhi ya presha yapo nje nje. Mungu amwepushe mbali yeye pamoja na sisi. Kwa namna alivyoonyesha kukasirishwa jana, nafikiri kama hafanyi mazoezi basi angeweza kupata stroke pale pale. Sasa kuyaepuka hayo na mengineo, avunje huu msitu wa ubaguzi ndani ya visiwa vya Zanzibar. Watu waende waajiriwe kwa mujibu wa sifa walizonazo, sio chama walichonacho. Na kufanya hivyo, rais wetu mpendwa atakuwa si kama anawasikiliza ACT au anawasikiliza wapinzani, la hasha. Awaambie wenzake kwamba jamani, hebu tukumbuke presidential decree ya namba 16 ya rais iliyosainiwa na Abeid Amani Karume, katika kifungu chake cha kipengele chake cha 3 anasema kwa msingi huo kila raia wa Zanzibar atatangazwa kuwa ana haki sawa, fursa na hifadhi ya uraia wake kama vile ambavyo anatekeleza majukumu na wajibu wake wa uraia. Hakuna haki, fursa, hifadhi inayoweza kufutwa kisheria kwa raia yeyote kwa kutumia mgongo, kwa kutumia vyombo vya dola au kwa kutumia hatua za mtu binafsi kwa sababu ya misingi ya kidini au kisingizio cha ukabila, jinsia au asili ya uraia wa mtu huyo. Sasa leo tunapaswa sisi tuache hizi itikadi za vyama. Tukiacha itikadi za vyama na tizama mbaya zaidi, tumekuja ina hii siku hizi imekuwa fashion kusema hii tunatekeleza ilani, tunatekeleza ilani, tunatekeleza ilani, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kumewaondoa watumishi wa umma kwenye misingi na taratibu za sheria za nchi, badala yake wanawaza kusifia tu ilani kwa kukamata kile kitabu cha ilani ya Chama cha Mapinduzi. Akifanya vile anaonekana sawa huyu, hata kama ndani ana maovu 55 mia, haonekani makosa yake. Almuhimu alimradi tu kishaonesha kitabu cha ilani Chama cha Mapinduzi wakati anaongea na waandishi wa habari, kuisha habari. Kwa mwenendo huu Dr. Rais Mwinyi atakasirika kila siku. Rais wetu mpendwa atapandwa na hasira kila siku na atamkasirikia kila mtu. Hata hao leo waliosema jana kwamba hawa wameyakuta, hata kama wameyakuta basi walionyesha hatua gani hizo walizoweza kuchukua. Maana mengine yanaonyesha wazi kwamba hata kama umeyakuta ulikuwa una uwezekano wewe wa kuweza kuchukua hatua, hata kwa ripoti tu ya kuandika kwamba umelikuta jambo hili, unaahidi kutokutokea tena katika utawala wako, na walohusika basi tunashukulia hatua hizi, kwa sababu kosa la jinai halifi, jinai haifi. Kama mtu amemlipa mtu mshahara hewa, huyo mtu lazima ashtakiwe. Fedha za umma zile ni kodi ya wazee wetu, ni kodi yetu sisi tunotoa. Sasa hoja yangu ya msingi ya mwisho namalizia, kama Rais Mwinyi anahitaji asipandwe na hasira zilizompanda jana katika kuendelea kuiongoza Zanzibar, aende akauchome moto msitu uliosheheni miti mikubwa unaojulikana kwa jina la ubaguzi. Akiweza kuuchoma moto msitu huo ataishi kwa amani. Namalizia kwa kutoa mfano kwamba kuna nchi moja ilikuwa inasema, iliwahi kutokea stori za wazee wetu wanasimulia, Kwamba kuna nchi ilikuwa kiongozi anapotoa ahadi hajatekeleza, kuna msitu huo umewekwa wanyama wakali, anachukuliwa kiongozi ule anaenda anaingizwa katika ule msitu. Basi viongozi wengi walikuwa hawatekelezi ahadi, wakifika muda wanaingizwa katika msitu, wanaliwa na simba, wanaliwa na wanyama wakali. Mmoja katika wale wengineo waliotangaza kugombea aliaswa na wazazi wao kwamba unaenda kugombea, umejitayarisha kutekeleza ahadi? Akasema nimeshajitayarisha. Elewa kwamba ukishindwa kutekeleza msitu na kusubiri. Basi na yeye akasema nishajitayarisha mimi na huo msitu. Naam, akaenda akatangaza kwa haraka nimalize. Akapewa uongozi. Jambo lake la mwanzo alisema, ili nchi yetu niweze kutekeleza ahadi zangu nilizoziahidi, lazima niwajengee majumba makubwa makubwa hapa, kila mwananchi apate nyumba yake ya kuishi. Na hivyo lazima tunahitaji nafasi kubwa ya kuweza kujenga nyumba hizo, na ili tupate nafasi hiyo, huu msitu itabidi tuondoshe, ile kila raia hapa amiliki nyumba yake. Wananchi wakasherekea, msitu ukakatwa, kila mwananchi akaishi katika nyumba ya kifahari, ikawa tena hakuna kiongozi aliyeuawa kwa kuingizwa kwenye msitu. Na washukuru sana.
Asante sana kabisa ndugu yangu. Kidogo bwana Usi au Hilmi, endeleza na ulezi kidogo hapa, endeleza mazungumzo.
Asante kaka Mohamed, asante sana kaka Mohamed Mahmud. Tumesikia nondo za kutosha na nafikiri Rais Hussein atazipata salamu na pengine naye atachukua ushauri wako, tumwombee. Naam jamani, tunaendelea na mjadala wetu mlioingia sasa hivi. Karibuni, tunazungumza ripoti ya CAG Zanzibar, nini dawa ya ufisadi serikalini, kama ilivyozungumzwa jana na kila mmoja wetu aliyepanda juu kuzungumza kwamba bado ufisadi unaendelea Zanzibar, na si ufisadi mdogo tu, ufisadi wa mabilioni, ufisadi wa kuchukua milioni 300, 200 kwa siku, mtu kuwekewa kwenye akaunti yake ya kampuni binafsi. Je, nini dawa yake? Karibuni jamani. Naam, Sheikh Juma, kaka Kombo na wengine mliokuwepo chini. Kaka Shoma, naona uko chini leo, hutaki kupanda. Naam, Samir, naona umepanda, karibu sana. Naona mko kimya jamani, vipi? Au ndo milioni 300, bilioni 1 na nyinyi mmepata katika mgawanyo wa wahasibu wa Zanzibar?
Au labda ufisadi ushakuwa maarufu sana kwetu sisi kiasi ya kwamba si jambo la kushtusha tena. Yaani tushakuwa kondoo ambao tushakubali tushalaza vichwa tuchinjwe tu, labda hivyo.
Na mimi nashangaa sana kwa wizi huu tuliofanyiwa na sisi tukiwa tunaendelea kuwa wakimya, maana yake tunawapa nafasi, maana kama bilioni 1 tu hazikuonekana zimekwenda wapi, tusije kushangaa tukaambiwa mishahara ya miezi 3 haionekani. Je, karibuni jamani, mmesikia ripoti jana.
Si watu wa Kinazini na Mgogoni hatukubaliani nalo swala hilo, mambo ya kuibiwa kama hivyo, maana tuna uwizi umekuwa ndani,
Haya, hukubaliani nalo vipi kaka Kombo?
asikubaliane nalo kwamba tutapambana mpaka mwisho wa uhai wetu, maana tumeanza kupambana toka tuna miaka 20 mpaka sasa hivi tuna 50 na kwa hiyo tutaendelea na hatutoacha kusema, kila siku tutazungumza kama alivyotuachia kiongozi wetu akasema kwamba tuendeleze gurudumu, gurudumu tuliendeleze. Maana yeye kaondoka yule kaka madarakani kuanzia nafikiri 77 mpaka kafa 2022. Ile nyumba maana yake nyumba yake kwenda kuonesha alikuwa anakaa, huwezi kuamini, hana chochote, hana shamba, hana chochote. Lakini leo ukiangalia waziri ana miezi 6 au ana mwaka anajenga gorofa na ana kiwanja chingine ambacho kuwa kinamwagwa mawe. Unaona? Alafu sasa unapokuja unakuwa unakuja pale unazungumza kwamba huwa watu manake sio wao, sio wao. Mshahara gani anaweza kupokea mfanyakazi wa Zanzibar hata waziri kwamba ndani ya mwaka au ndani ya mwaka mmoja na nusu aweze kujenga gorofa na sio moja? Eh?
Hana mshahara huo, lakini sasa anafanya vile kwa sababu kama alivyo Mahinda kashamaliza, ndio tushazungumza zote, tushazungumza. Unaona kwamba pale anayekuwa yeye kachaguliwa kwamba yeye ni mtoto wa fulani, babake alikuwa kada fulani, alikuwa na madaraka fulani, kwa hiyo naye kachukuliwa kaenda kuwekwa pale. Kwa hiyo mwanangu mie pengine ana kasoma zaidi kuliko ya yule aliyewekwa mtoto wa kada pale, akienda akishauliziwa atauliziwa, bana wewe unatokea, mimi natokea sehemu fulani. Nani babaka? Babake. Huyu babake tulikuwa tunamuona sehemu fulani. Kwa hiyo hata huyu hafai. Kwa hiyo tumlete yule yule ambaye kwa uwezo hana. Tuseme mfano kama hiyo ZRB yule kaondoshewa yule jamaa, na aliambiwa yeye mwenyewe alizungumza, ilisemekana kwamba ile yale masuala yale mengine ilitoka kipindi cha Shein, lakini yule kachukuliwa hatua kaondolewa, na kaondolewa wenyewe kaletwa mtu ambaye kwa hii Zanzibar wenyewe haijui. Unaona, maana hajawahi kuja kufanya kazi, sifikiri kama kashawahi kuja kufanya kazi hata kwa ile kwenye kile chama chenyewe cha CCM kama kashawahi kuja kufanya kazi. Lakini katolewa huko kaletwa, ambayo sehemu hata yeye haimuhusu. Kaja kuwa ndio kamishna, na vile vile ametokea mazambi kuliko yale, vile vile yameendelea kuwepo yale mazambi. Unaona, na bado mtu huyo utasema kwamba hilo jukumu sio lake yeye. Unaona? Kwa hiyo tunapo kama hatujaacha ubaguzi wa kuajiri na ubaguzi tukasema hata kama wewe umekaa ni CCM, lakini utafute mtu mwenye uwezo, awe ni CCM, si CCM, awe ni Mzanzibari tu mwenye uchungu na mwenye uwezo wa kufanya ile kazi. Tukiamua kufikia hapo kufanya kitu kama hicho, basi nahisi haya matatizo yote haya ya wizi wa pesa unapokwenda kama hivi utaondoka. Lakini masuala ya kupeana kazi kwa kujuana, masuala ya kupeana kazi kwa kujuana, kitu hicho cha wizi hakiwezi kuondoka. Maanake wewe nishazungumza, wewe unanijua mie, nimekupa mwanangu huyo msaidie kazi. Kwa hiyo yule hata yeye akiiba akifanya jambo lolote, wewe huwezi kumwambia kitu, maana utakuwa unaniheshimu. Bana huyu mtoto wa Kombo bana huyu mimi nikija nikimfukuza au nikimwambia hivi hapa babake atanihisi vipi mimi? Kumbe sivyo, kazi haiendi hivyo. Unaona? Kazi haiendi hivyo. Na sasa masuala ya Zanzibar ndio yanapokwenda. Unaona? Anaangaliwa mtu, kuna hicho kitengo cha GSO sijui ndo nini kile, wale ndo maana kile ndo hatari. Unaona? Kile hatari manake wewe uwe na elimu aina gani? Wewe ukishakuwa wewe bana ni chama fulani au ni mtu unatoka sehemu fulani, useme wewe tena ujue wewe huna ajira. Unaona? Upate kitu utaambiwa hivyo wewe nenda tutakupigia simu. Unaona? Kwa hiyo swala alilolizungumza Mahinda ni sawa sawa kwamba kitu cha mwanzo kwanza avunje ile pori kama alivyosema mwanzo mwenyewe kwamba yeye ataondoa masuala ya ubaguzi, ayaondoe kwanza masuala ya ubaguzi. Unaona? Mfano ndo ule ule hapa makatibu wakuu wote kachagua wanatoka Chama cha Mapinduzi, manaibu wakurugenzi, manaibu wa katibu wakuu, si wote. Sasa huo ubaguzi umeondoka wapi? Huo ubaguzi wapi umeondoka? Kwa hiyo mazali bado unaendelea ubaguzi, hata yeye aseme namna gani, atakuja atanilalamikia mie, sijui huu wizi hivi hivi hivi, hauwezi kuondoka. Lakini akiondoa ubaguzi, akisema mimi nampa kazi mtu mwenye uwezo, unaona, awe ana chama chochote, hana chama, hana lolote, unaona, basi hichi kitu ni hakika kwamba tutapata mafanikio mazuri. Na halafu na haya masuala ya mimi nahisi serikali nchi kungekuwa na sera ya kuongoza hii nchi yenyewe ingekuwa na sera, tuseme mfano kama vile Marekani ina sera fulani. Hayo masuala ya chama, mtu hiyo manifesto yake mtu awe yeye mwenyewe. Kama Marekani hakuna manifesto ya chama. Kule mgombea anajilabu yeye mwenyewe, mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya, lakini akiingia lazima kuna sera ya nchi anaifuata. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuachane na hizi sera, masuala ya sera ya nini, manifesto ya vyama. Hivi itakuwa hatuendi, maana ndio yale itakuwa tunachagua na tunampa mtu CCM tumpe yeye au chama fulani tumpe yeye, basi ndio vile vile. Lakini tukikaa kwenye mada kuna sera fulani, lazima hii sera uifuate wewe ukiwa kama kiongozi. Unaona? Ukiwa kama kiongozi lazima ufuate sera fulani. Sera ya nchi na kwenda hivi lazima uifuate hivi. Basi na hakika haya masuala yote haya yataondoka. Lakini haya masuala ya kuja kwamba mtu mwenye kwenye chama mtu anakuja na sera zake, ukikaa kwambia tunafuata manifesto ya chama. Manifesto ya chama matokeo yake ndo kama haya. Unaona?
Shughuli ya serikali yote.
Haijulikani shughuli, tuseme mfano unakwenda katika shughuli ya serikali, unakuta watu wamevaa mafumu ya chama yake, hata kama mimi nataka kwenda basi nakuwa nashindwa. Unaona, unakuta wamevaa maguo, hujui hii ni ya serikali, hii ni ya chama. Unaona? Kwa hiyo ukiangalia haya mambo ya wizi haya hayawezi kuondoka bila kubadilika mfumo wote. Hapa tubadilishe mfumo, unaona? Tuitie kwenye katiba, tutie sheria kwamba mtu anapoingia madarakani anafata sera ya nchi. Unaona? Sio sera ya, sio manifesto ya chama. Wewe unaingia kwenye madaraka, wewe unagombea, wewe mwenyewe unapiga kampeni, Mimi nitafanya hivi, nitafanya, lakini kuna sera ya nchi unaifuata, lazima uifuate. Basi na sisi swala hilo, haya maswala yote haya masoko tunaopiga humu, tunaopiga kelele, haya yataondoka. Lakini kwa hii mambo haya sijui tunafuata sera yetu ya Chama cha Mapinduzi au chama gani, hii hatuendi popote. Kila siku hapa tutaumizwa sie. Naona tutaumizwa, watu watachukua hivyo wanavyochukua kwa nguvu, alafu akishachukua kwa nguvu inabidi hakuna kitu ambacho kimoja anakifaa kuwafanyia Wazanzibari, kuwasaidia. Kazi yake atatafuta watu wake yeye mwenyewe aliona yeye mwenyewe atawaeka, watafanya wanavyotaka, hawezi kuambia kitu chochote. Naona akipanda juu hata wakiingia kifua, waliokuwa na bahati mbaya wale ndio wataondoka. Unaona eh? Make wamo hivi hivi katika wale waliowachagua, kuna wengine kawachagua baada ya miezi mitatu wameondoka, maana wameshutumiwa tu, bana huyu bana chama fulani au hataki anapotaka yeye anamuondoa. Unaona, lakini kwa wale ambao kwa wanajulikana sawa, watu ni watu wake mwenyewe, ni watu wa chama, hawaondoki. Unaona? Kwa hiyo matatizo yaliyopo Zanzibar bana, hatuna sera ya nchi, hatuna. Sisi tuna sera ya vyama. Kwa hiyo sera ya vyama ni kujuana, mshakuwa madarakani, mie nikuchague wewe Kausi, nichague ka nani wewe ka Mohamed Ghassani, maana tunatoka sehemu moja, namjua mie huyo. Kwa hiyo itabidi nimpe madaraka, kishampa madaraka yeye atakapofanya popote ni sawa tu. Akiiba, akifanya nini, nikija pale nitapiga kelele, kishamaliza kupiga kelele, mchezo umeisha. Kwa hiyo langu mimi mpaka sasa hivi ni hayo.
Asante kaka Kombo, ni kweli sisi ukiachia Zanzibar tu, nafikiri Tanzania nzima hatuna ile dira ya taifa kuonesha kwamba wapi tunataka kwenda, baada ya muda gani tuwe wapi, baada ya muda gani tuwe tumefanya nini, namna gani ya kuondoa matatizo, na matatizo haya yawe yanaondoka kila baada ya muda gani, tuwe tumeyamaliza, tunadili, tuwe tunaanza na mambo mapya. Naona bado hatuna. Na ukiangalia, ukienda serikalini, ukiangalia makabrasha makaratasi waliokuwa nayo na mipango yao, utasema hii nchi baada ya miaka 5 itakuwa tajiri kuliko nchi zote, lakini yanabakia kuwa makaratasi tu ambayo yameandikwa, yanahifadhiwa kwenye makabati na mwisho wake yanatupwa. Na ukirudi nyuma ukiangalia, akija CAG ndo kama hivyo anavyoleta taarifa kwamba watu wamejisevia pesa zao wanavyotaka na namna vile ambavyo wao wenyewe wameona hii inanikidhi mimi na familia yangu. Kwa sababu ukiangalia kama wizara ya maji, idara ya maji yenyewe imesemwa kwamba wafanyakazi wanakopeshana kwa sababu kilicho, kwa mfano, zilionekana pesa ambazo zimekusanywa na pesa ambazo zimeingizwa katika benki akaunti ni tofauti. Zimekusanywa milioni 67 au samahani, milioni 97 au 67, kama nimekosea mtarekebisha, lakini zilizoingizwa zilizokutikana katika benki ni milioni 300 na kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba wafanyakazi wanachukua pesa zinapokusanywa, baada ya kukusanywa wanakopeshana, baada ya kukopeshana mtu akipata anarudisha, kinyume na utaratibu wa sheria za serikali za namna gani mfanyakazi anaweza kukopeshwa. Kwa hiyo bado tunaona kwamba Zanzibar tuna matatizo wenyewe yetu wenyewe ya ndani mengi mengi sana, na hili moja likubwa lao la rushwa. Lakini watu wengi pia hapa wamezungumzia kuhusu ajira ya makatibu wakuu na wafanyakazi wengine, na kila mtu anasema waajiriwe, kwamba labda ifanyike interview. Nyinyi mnahisi kufanyika kwa interview au zinapotangazwa hizi nafasi za makatibu wakuu zitangazwe katika nakusudia katika public na watu waombe, mnafikiri hili ndio litakuwa suluhisho? Hebu nisaidieni jamani, karibuni.
Mimi naona hilo swala hilo bado itakuwa hatuwezi kupata suluhisho hapo. Naona hapo kaka, hatuwezi kupata suluhisho kwa sababu bado sera iliyopo ndio ile ile sera ya kichama. Hatuna sera ya taifa, hatuna dira ya taifa kama tulivyozungumza hapa, hatuna. Bado tuna manifesto za vyama. Kwa hiyo inabidi bado yule anayeka madarakani Yeye anaenda na sera ya chama. Kwa hiyo itabidi bado yeye ana maamuzi yake yeye mwenyewe, na wale atakaowaweka bado ndio watakuwa watamfuata yeye vile vile. Unaona, hakuna sera ya nchi. Lakini kama tutakuwa hatuendani na sera ya vyama, tunaenda na dira ya nchi, basi nahisi hapa ndo tutakapopata suluhu. Unaona, lakini kwa kusubiri kwamba tuende kwamba mimi nishagombea urais, pengine mimi kafu nishagombea urais, nishashinda urais, halafu mimi na manifesto yangu ya chama, hata mimi niajiri vipi, bado mimi nafuata ile ile manifesto ya chama. Unaona, kwenye manifesto ya chama ndio yapo yale yale mambo yetu ya wizi yanakwenda vile vile. Kwa hiyo huwezi kufanya jambo lingine lolote, utawaajiri hao watu, mwisho wa mwisho utamwajiri, ukishamwajiri unaona kafanya kosa kidogo, yeye mazali ushajua sio wako, yule utamuondoa. Unaona, hilo utalifanya hivyo, lakini bana itakuwa hakuna utendaji wowote, itakuwa ndo yale yale mambo hapo. Akija CAG atoe hotuba yake hapo, mpaka yeye mwenyewe anatoka, maana yeye mwenyewe pressure inataka kumpanda kwa yale mambo ambayo yanatoka. Unaona? Kwa hiyo lazima twende na mabadiliko katika Zanzibar. Mabadiliko haya na mabadiliko haya hayawezi kuja kama Zanzibar hatujaweza kujimiliki wenyewe. Unaona, maana yote haya yanakuja vile vile na swala la kukirimiwa, si vile vile. Unaona, maana serikali yetu kama tunakirimiwa tu. Unaona, mpaka wakiamua wale kule wanavyotaka wao wenyewe, na sisi ndo twende hivyo hivyo. Unaona, hatuna chochote ambacho kwa sisi tunaenda nacho katika nchi hii. Unaona, hii mambo ya kusema sijui ni nchi nini, tunazungumza hiyo kisiasa tu, hatutaki tuonekane nini basi, lakini mamlaka yote yako Tanganyika. Hatuna lolote chetu si hapa. Kila kitu kiko Tanganyika. Sasa bila kubadilika mfumo, ukajua Zanzibar tuko wapi, si mipaka yetu ni ipi, madaraka yetu ni yapi, tukishayajua yale na uhakika kila kitu, basi hapo tunaweza tukafanya jambo lolote. Lakini kwa sasa hivi ndio hivyo, tutakuwa tunasema, tunalia wizi unaofanyika, tunaumia, maana sie kama sie wanyonge ndo zaidi kama jana mfano mimi juzi, maana kenda mama watoto wangu kenda kutafuta kitambulisho, anaomba kitambulisho atoe 25,000. Kitambulisho cha Mzanzibari mkazi anaambiwa atoe 25,000. Maana mimi mwenyewe namuuliza kila siku, namuuliza toka juzi, namuuliza kweli we? Anaambia nimekwenda, naambiwa atoe 25,000. Naambiwa nimechelewa. Mimi umechelewa vipi wakati wao wenyewe walikuwa vitambulisho hawavitoi? Unaona? Kwa hili swala ni mtu anajiamulia tu mwenyewe, nchi yetu anajiamulia, mimi niamue hivi, nifanye hivi, nende hivi basi. Unaona? Kwa hiyo mimi yangu mimi kwa sasa hivi ndio hayo kaka.
Asante kaka Kombo. Samir, naona umepanda, karibu bwana. Karibu tusikie mchango wako juu ya mada tuliokuwa nayo, ripoti ya CAG Zanzibar, nini dawa ya ufisadi wa serikalini? Karibu Samir, unanisikia?
Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salam, karibu.
Nimeona nimesikia madudu yalofanyika, wizi unaofanyika, lakini inahisi suluhisho serikali bwana ni kubwa sana. Serikali ilikuwepo sasa ni kubwa, yani maidara mingi, wakurugenzi wengi. Hilo pia ni sababu nadhani ya corruption kutokea. Alafu vile vile wanatakiwa wafanye, wanapokusanya makusanyo ya serikali yote yasiende kwenye central government, yanatakiwa yagaiwe. Kwa mfano watu wa kaskazini kama Nungwi huko, tengenezwe local government, kuwe kuna mamlaka yake, authority zake, kuna watendaji wake huko. Kile kinachopatikana kile na wao wanapata kinachotokana na mahoteli, wanatengeneza mji wao, wanatengeneza Nungwi yao, watu wa kusini nao na wale ambao walikuwa hawana resource kama hawana mahoteli na kitu kingine, kama mfano kama Pemba huko na sehemu nyingine, wao watapata mchango kutoka central government. Nadhani hiyo itachangia sana kuondosha masuala ya rushwa. Otherwise kwamba serikali ilikuwa kubwa, yeye mwenyewe rais litamzidi, litamzonga mambo mingi yani, watu tele, kila mmoja naye ana mrija yake anataka kunyonya. Lakini ukifanya reallocation ya ile resource kwa watu wahusika kwamba hizi ni fungu lenu katika bajeti ya serikali, unagawa fungu, unasema hili kwa ajili ya watu wa kaskazini. Kwa hiyo watu wa kaskazini watakuwa na utawala wao kule local government na kila kitu chao. Kwa hiyo wao watajua mahitaji yao nini na nini. Haiwezekani wewe maji basi unaenda kuomba central government wakusaidieni wakujengeni kisima, na wakati Maji wa wenyewe watu wa kaskazini wamalizane nalo. Ndio unaenda kaskazini kule unakuta watoto wanatembea miguu chini, ni aibu kabisa. Na ukiangalia mahoteli yaliyokuwepo huko si mchezo, ma five star hotels watu wanalipa pesa nyingi sana huko. Ukienda huko mabichi huko unakuta wazungu kama huko Miami. Sasa haiwezekani watu wanatembea miguu chini, kwa sababu makusanyo yale yote yanaenda central government. Na central government wao wana majukumu mengi, na wala mtu hajali pesa itapoingia akafikiria watu wa Nungwi, lakini wangekuwepo wenyewe wa Nungwi wao wangefanya yao, na watu wa kusini kule nao Jambiani na wao wangefanya yao, wangekuwa najua kwamba pesa iliingia, wawakilishi wamezilisha, tunajua kwamba mchango wetu wa kusini ni kiasi kadhaa. Kwa hiyo na guarantee watu wa kusini watasimama kidete kuhakikisha zile fedha zitafanya maendeleo kwao kwa kile kitu ambacho wanachokihitaji. Lakini mfumo tuliokuwa tunao, kila kitu kikusanywa central government, kila kitu tunaomba mpaka madaftari eti mpaka hospitali, sijui kila kitu tunaomba central government. Hiyo nadhani itakuwa corruption haiondoki, na serikali ni kubwa mno, na ukiangalia research zilizofanyika, kila nchi ikiwa na serikali ndogo, basi maendeleo yanakuwa makubwa. Na ukiangalia duniani, nadhani Australia ndio ina serikali yao iko ndogo sana, na hata wao katika masuala ya effectiveness, masuala ya education na masuala ya health, nadhani wako vizuri kuliko pia na nchi nyingine, kwa sababu serikali yao ni ndogo. Sasa sisi serikali ni kubwa sana, vikosi vingi, namba vikosi ni nyingi, wakurugenzi wengi, makatibu wakuu, manaibu wakatibu wakuu ni wengi sana, wengi. Kwa hiyo ulaji unakuwa mwingi mwingi pia. Hayo ndio maoni yangu.
Asante Sheikh Samir. Unicorn naona umepanda, karibu. Naam, nasikia mchango wako. Unicorn, naona kuna Unicorn. Naam, karibu. Naona Blink. Naona Unicorn hujaamua kuongea. Angry Bird, karibu. Joy, karibu. Joy, naam, karibu.
Naona hawazungumzi Joyce, alafu anashuka moja kwa moja, naona pengine hawakusudia kupanda juu labda, lakini naona huyu mwenye kopa ameinua tena maiki yake.
Haya, ngoja tumkaribishe tena.
Karibu karibu, mwenye picha ya jina lake ni nani? Alikuwa bahati mbaya. Karibu sana.
Doli Papaya, Doli Papa.
Ndugu Usi na Mohamed, sio wachangiaji hawa, inakuwa ni watu wanakuwa wanavamia mijadala mingi, ni kawaida yao, wanakuwa wanavamia.
Ah, okay, okay, sawa. Hata hivyo nadhani kwamba tumeshajadili kiasi si muda mdogo tangu kwa saa za nyumbani saa 2:30, hapa ilikuwa saa 1:30 na saa hizi ni saa 4:20 takriban hapa. Kwa hivyo labda tuende katika kuhitimisha, ikiwa hakuna wengine ambao wanataka kuchangia, tuende katika safari ya kuhitimisha. Labda ndugu yangu Hilmi na ndugu yangu Usi, mnaweza kujenga mazingira ya kuhitimisha sasa.
Naam, labda Hilmi, kama una nafasi unaweza kaanza au la, mi naweza nikaanza, hamna tatizo.
Mi kwa kifupi sana na zaidi ni shukurani tu na lakini
Naam, naam, endelea, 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 endelea.
Okay, zaidi ni shukurani, lakini pia niombe radhi kwa sababu leo nilikuwa niko safarini, kwa hiyo sikuwa na muda mzuri wa kuweza kushiriki kikamilifu, lakini niwashukuru nyinyi mlioongoza,
Ushapotea au mie ndo nilopotea hapa?
Au umepotea wewe Sheikh Mohamed?
Okay, niwashukuru nyinyi mliotuongoza vyema pamoja na wasikilizaji na wachangiaji wengine. Mwisho tu kabisa ni Niwashukuru wote ambao wamepata fursa ya kupanda juu na kutoa maoni yao au mawazo yao kwa kile ambacho kinaendelea nyumbani Zanzibar. Nafikiri mengi yamejadiliwa, sina haja ya kuongeza. Naomba niishie hapo na niwashukuru nyote, asante.
Na mimi Sheikh Mohamed, asante, maana jana baada ya kusikiliza ile ripoti nilifikiri sana kwamba ningetamani uitoe, lakini bahati nzuri nafikiri nawe akili yako ilikuwa iko huko huko, tuje tuijadili ile ripoti ya CAG.
Naam.
Lakini nashukuru serikali inaendeleza japo kwa asilimia chache, japo sasa tunaanza kuona huo uwazi japo kwa asilimia chache, lakini hiyo kusomwa tu kwa ripoti, mi nafikiri ni hatua kubwa kwa sisi Wazanzibari wenyewe kuamka, kujua wapi nchi yetu inapelekwa, nani ambao hao tumewapa dhamana au wamechukua dhamana, namna gani wanavyozitendea haki au wanavyotuibia kodi zetu. Kwa hiyo mi nashukuru sana na wachangiaji wameeleza mengi. Ndugu yetu Mahmud Mahinda akatufundisha mengi, kwa hiyo asante sana. Labda tumkaribishe Alkindi. Alkindi, kama una neno la mwisho la kuongea, karibu.
Alaikum. Mjadala umekwenda vizuri, ila tunamshauri rais wetu wa Zanzibar achukue tuseme awahukumu wale watu achukue, maana asituambie tu maneno nitafanya hivi nitafanya hivi, aendelee mbele, aondoshe timu iliyokuweko, achague timu mpya, ndio tutajua hapa kazi. Lakini bado akiendelea nao miaka miwili washakula bilioni, na kesho kutwa miaka miwili watakula trilioni. Wazanzibari tunazidi kufa. Tunapongeza, lakini na Wazanzibari tusikae kimya, tuwe tunajadili kwenye mabaraza yetu kila siku, hao watu wanatuibia, watu wanatuibia, lakini tukiwa tumekaa kimya hatuwezi kwenda kokote. Mie hapo nashukuru.
Haya, asante. Nadhani kwamba tumekwenda kama tunavyosema, si muda mdogo, takriban muda wa masaa 2. Tumejadili kadri tunavyoweza, na nashukuru wote ambao wameingia na kuchangia hapa maoni yao. Wenzangu wawili hapa Hilmi na Usi ambao ndio moderators wenzangu, pamoja na wengine ambao wamechangia, Kombo, Alkindi, Mahmud na wengine wote ambao wamepanda hapa wakachangia, tunashukuru sana kabisa. Na kama tulivyosema kwamba lengo letu ilikuwa ni kusaka majibu ya maswali mawili, maanake tunajua swala la kwanza la nini kinafanyika ni ufisadi unaendelea, upo, haujaacha hapo hata siku moja tangu umeanza mpaka tunaendelea nao. Kwa hivyo tunaangalia kwa nini uendelee kuwepo, kwa tunaangalia pia ipi dawa ya kujaribu kutibu ugonjwa huu, maanake ni ugonjwa kusema kweli, ni ugonjwa tulionao, ugonjwa ambao umeiathiri nchi yetu, jamii yetu, miaka nenda miaka. Kwa mfano ukisikiza ripoti ya mkaguzi mkuu anasema kwamba yamenunuliwa madawa ambayo yamethibitika madawa kwamba hayafai kwa matibabu kwa kutumiwa na binadamu, yakasambazwa nchi nzima, Pemba na Unguja, na sasa tunasikia mara kadhaa kwamba nyumbani Zanzibar maradhi yameongezeka sasa hizi, watu ambao wanapata maradhi makubwa ambayo zamani hayakuwepo kabisa, au walikuwa wanapata baadhi ya watu wachache, yaani watu wachache. Sasa hizi maradhi ya kisukari, maradhi ya moyo, maradhi ya kensa yamekuwa ni mengi sana. Kumbe miongoni mwa sababu ni madawa ambayo tunatumia ambayo yanaingizwa na serikali, na madawa haya yanapita kwa njia ambazo si sahihi. Pesa zimetolewa, imethibitika kwamba madawa haya hayafai, na wakaambiwa hayafai na wakanunua tena kwa bei ghali, wakasambaza katika hospitali yetu. Maskini watu wetu wanatumia, na yote ni ufisadi. Watu wanakufa, wanapoteza maisha yao kwa sababu kuna watu wamepewa nafasi za umma, ofisi za umma, wajinufaisha wao na matumbo yao na watoto wao na familia zao, na kila baada ya miaka 5 wanapigania uwa chinja, tafuna, fanya kila kitu nibaki madarakani ili niweze kuendelea kula na wakidai mapinduzi daima. Uovu mtupu na aibu tupu kwa hakika. Kwa hivyo si haba tumeweza kujadili na tunashukuru kwa mchango ambao umetolewa, na pengine hasa kun kheri, pengine hii ni hatua ya mwanzo, kwa sababu tulivyosema kwamba si mara ya mwanzo kuwa na mhasibu mkuu wa serikali kutoa kauli, kutoa ripoti zake, na si awamu ya mwanzo hii, lakini huko nyuma Utaratibu haukuwepo wa kujadili wazi, wa kuweka wazi hadharani, tukasutana angalau vidole machoni, manake ndo mwanzo wa mambo. Mwanzo tukianza kusutana, tukimwona mtu anatupita na kitumbo chake pale na gari lake kubwa, tunamuona kwamba kaingia kwenye nafasi ya uwaziri au katibu mkuu au ukurugenzi, alafu baada ya wiki mbili wiki tatu anaanza kuendesha gari kubwa, mwaka mmoja kashamina jumba lake la ghorofa, tunajua kwamba huyu mwizi. Tunaweza kumwambia sasa machoni, wewe ni mwizi, umetuibia, kwa sababu mkaguzi katuambia wewe ni mwizi, kwa sababu huwezekani kwamba kwa mshahara wako ulionao, kwa posho zako ndani ya mwaka mmoja uweze kumimina majumba ya namna hii, uweze kuwa na magari ya namna hii, uweze kuwa na mapesa yote haya. Huu ni wizi. Angalau kuanza kuitana wizi, kuanza kususana huku si hatua ndogo. Bila shaka hatua hii iendelee kwenye hatua ya pili zaidi, kuwachukulia hatua za kisheria wale ambao wanahusika. Ingelikuwa ripoti imetoka hii mwaka, ilipotoka mwaka jana, wale waliotajwa leo hii wako ndani, wako jela mpaka hivi sasa, kesi zao zinaendelea wakati wako jela, maanake wamehujumu uchumi, uhujumu uchumi. Kwa hivyo wao wako ndani saa hizi wanasubiri mashtaka yao yaendelee, lakini wamekaa ndani hivi sasa. Basi ingelikuwa saa hizi hawa waliopo angalau wanashika adabu, lakini hawafanyi kitu. Tunakuta mitandaoni huko wanaigiza wanafanya video za TikTok na nini, wanaendeleza maisha yao, wanaendeleza maisha yao mbele kwa mbele. Laiti yangetendeka hayo kipindi kile, au laiti yatendwe hayo hivi sasa, hawa ambao wametajwa hivi sasa wote, kamata, tia ndani, fungua mashtaka halisi, alafu kesi inaendelea, wao wamekaa ndani wanasubiri kesi yao iwe ushahidi ukusanywe na umalizike, wafungwe jela miaka 10 kwa kuhujumu uchumi wa nchi. Labda ingelikuwa dawa, na pengine tutafika huko siku moja. Ala kuli hali, ndugu zangu, nawashukuruni sana sana kabisa kwa kushiriki mazungumzo ya leo. Bila shaka tuko tena hapa wiki ijayo. Kwa hiyo haya leo ni ya dharura, kawaida tupo kila siku ya Alhamisi, lakini leo kwa sababu ya dharura tumeamua tusiwepo leo, na inshallah Alhamisi tutakuwepo kwa mazungumzo ya mada nyingine. Haya, asanteni sana kabisa Usi na Hilmi, mmoja wenu akiwa atufunge chumba siku 3 zijazo.
Insha Allah tutaonana siku hiyo Alhamis. Karibuni jamani, siku ya Alhamis. Tutafunga chumba ndani ya sekunde 3 zijazo.